Karibu tena mtazamaji, Nuru ya Nyota awamu ya saa 1, mzunguko wa mwisho wa taarifa zetu. Kwanza nisema asante kwa kuchagua kutazama taarifa zetu kuu mtazamaji, ikiwa kwamba ni Jumapili ya tarehe 8 Novemba mwaka 2020 kwenye Kiziba Mkonga. Swala la mimba za mapema ni jambo ambalo limezungumziwa mara si moja hapa nchini katika pembe mbalimbali. Naelekea moja kwa moja hadi mjini Busia ambapo mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia taarifa kuhusu swala linalotolewa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanazungumzia swala la mahusiano ya kijinsia kwa watoto wao, wawe wa kike ama wa kivulana, kama njia mojawapo ya kusitisha mimba za mapema miongoni mwa watoto pindi wanapobalehe.
Hii ni kwa mujibu wa muungano wa wanamitindo katika kaunti ya Busia almaarufu Busia Supermodels, ambao umesema kuwa wasichana wachanga hujikuta kwenye utata mimba za mapema kwa kukosa ufahamu mbali na kuchanganywa na hali ya ukosefu. Muungano huo ukiongozwa na mkurugenzi Tina na Maindi, Lorin Achieng ambaye amesomea sayansi pamoja na Linda Helen, wamesema kuwa licha wasichana ambao wanatoka katika familia maskini kuathirika zaidi, hali hiyo inaweza tu kubadilishwa kupitia kwa uhamasisho.
Sababu kuu ambayo mi naona ni suala la kupachikwa mimba za mapema, wengi pengine ni kutokujua ama kutojiamini. In English we call inferiority complex. Lakini tukiweza kuwaongelesha waweze kujua shida ni gani na wanaweza jikimu kivipi kama watoto wa kike, itaweza kuwasaidia watoto wa kike kwa uzito sana.
I'm having a person to guide them in their daily activities or maybe in their dreams, in their career paths and stuff can really help a lot.
Do we really take time to talk to them? Do we really engage with them? Do we really know why they get pregnant? Because if you look at the causes that lead to these kids getting pregnant, it is something that if they could have been told early, it could have been easier to prevent the conditions that they are in right now.
Wakiongea na kituo hiki katika shule ya upili ya Aterite, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya uhamasisho na kutoa msaada wa visodo kwa wasichana kutoka eneo hilo, muungano huo umesema kuwa lengo kuu ni kuwawezesha wasichana husika kupata mafunzo kutoka kwa wenzao ambao wamefanikiwa maishani kielimu ili kuwapa changamoto.
Masuala ya mtoto wa kike ni mazito sana na inataka sana mtoto wa kike aweze kukuelewa. Sisi kama watoto wa kike tukiongelesha watoto wa kike wenzetu wanatuelewa kwa haraka. Hata mtoto wa kike hata visodo viwili hivyo, hizo ni miezi 2 kwa yule ambaye anaenda hedhi kwa ile ya kawaida.
Nancy Omodin ni mwanafunzi wa shule ya upili ya St. Francis Asinge, Esther Padet kutoka shule ya upili ya St. Joseph pamoja na Sheila Ward kutoka shule ya upili ya Aterite ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamenufaika na uhamasisho huo.
Nimejifunza mengi ambayo sikuwa nayatambua kama bado sijapata haya mafunzo. Hasa mimi huyu Amoding Nancy niko na lengo ya kukua mwanahabari, na pia kama huu wakati ya kuwa mwanahabari nimeona kuwa ni vyema nitie maanani kwenye masomo yangu, niache kudanganywa na hawa wavulana.
Wasichana tuko na changamoto nyingi. For example, unaweza ona ni kwamba hujiwezi na uone maybe rafiki yako anajiweza, alafu ujue anajiweza kivipi na background yake, unaona kwa vile hawana chochote, alafu unamuuliza maybe umepata wapi hizo hela za kununulia sodo, anakupeleka kwa njia mbaya ambayo sio njia sahihi.
I have learned a lot from the supermodels. First, I've learned about self-awareness. Secondly, I've learned about HIV and AIDS. Thirdly, I've learned about menstrual cycle.
Kwa sasa muungano huo unatoa changamoto kwa wahisani kuiga mfano huo ili kusaidia kupunguza visa vya mimba za mapema. Swala la uhamasisho limeibuka kuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi hawa wa kike ambalo linawapelekea kujikuta katika mimba za mapema. Na sasa ni changamoto kwa jamii kuingilia kati na kufanya shughuli kama hizi ili kuweza kuhamasisha watoto wasichana katika jamii. Robert Malala, Nyota TV, katika shule ya upili ya Aterite, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ndio Kiziba Mkonga kwa taarifa ambazo tumekuandalia, lakini kuwapa pongezi wana mitindo kutoka kule Teso kwamba ni walumbi wazuri wa lugha ya Kiswahili, manake wanajieleza na haswa wanapozungumzia tasnia ya wanahabari, mojawapo ya ufanisi ama mojawapo ya vile vigezo vya wewe kwa sheria kwamba utafanya vizuri ni mazungumzo, yani kuleta yale mawasiliano.